Mimi nitakupiga gumi nyuma wewe Kajura, utasikia nimekugonga. Toka pepo wewe.
Oh my God.
Unaongea ushetani hapa. Ndio nilisikia hamunipedi, msinipende,
Oh my God.
msinichague. Mimi sitaki kiti yoyote. Hata sitaki kiti ya Asha kwa bunge.
You only you waka come. Okay.
I prophesy, I prophesy to who? Prophesy kwa mama yako.
Jesus Christ.
Mapepo zinajua, hata zinaona. Zinajua kila mahali, zinajua.
Yesu!
What did you say?
Zinajua. Hata wako na makanisa yao.
Allah.
Wamefungua makanisa yao CINO.
Really?
Mwathani agoco. Tusalimiane hewani. Wanaalika wanasiasa wanakuja kutapika kwa nyumba ya Mungu. Wanaalika walevi,
Allah. Allah.
wafuta bangi, waizi, makoniman. Wanakuja kuongea nyumba ya Mungu. Who is that? Nani amesema hivyo? Kuhani.
You will end up in McDonald's.
Unajua kuhani ni nani? Mnajua kuhani ni nani? Do you know who is the man of the prophet? Ati prophet akae hapa asikie chama hii na shambulia chama hii. Nyumba ya Mungu ni ya kuabudu. Mambo ya barabara peleka huko. Mambo ya kutengeneza barabara, mambo ya hospitali peleka huko. Nyumba ya Mungu ni ya kuabudu. Tuongee mambo ya kuabudu, kutafuta roho wa Mungu. Hatujakuja kutafuta barabara hapa.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Sasa asimame Kajura hapa aanze kutapika na mimi nikae hapa. Mimi nitakupiga gumi nyuma wewe Kajura, utasikia nimekugonga. Toka pepo wewe.
Oh my God.
Unaongea ushetani hapa. Ndio nilisikia hamunipedi, msinipende,
Oh my God.
msinichague. Mimi sitaki kiti yoyote. Hata sitaki kiti ya Asha kwa bunge.
You only you waka come. Okay.
Mind your own business.
I think you have malaria.
Mmenikasirisha bure.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Kumetokezea manabii wa uongo.
It's about to go down.
Wamejaa kila mahali.
I can explain this. It's not what you think.
Explain what?
I prophesy, I prophesy to who? Prophesy kwa mama yako.
Jesus Christ.
Conman, wauaji hawa.
I want to harvest you. You are corn. You are very ripe corn.
Wale wote wanamwamini Yesu wanazaliwa upya. Hata kakiwa kadogo katakuwa. This is very good.
Eh? Continue.
Internal life. Unaishi ukiwa na tikiti. Hata watu wasipokuombea kwa mazishi, kwanza wanakuombea nini? Temweke mapema mahali pema.
Sorry, I'm so sorry.
Ile unapenda Mungu anafanya muujiza, muujiza, muujiza. If you are qualified, kama umefika level hiyo. Mimi siwezi peleka Toyota. My quality is not that one. Quality yangu ni ile gari ambao watu wakiniona wanaona Mungu wangu, wamese webe, wakufe. Kama wataki. Mimi ni watu wanione, wale walisema mimi ni wasimu. Walisema mimi waokovu ni waongo, waone Mungu wangu, waone Mungu wako. Siku Mungu atakubariki, usisahau kamaligo. Geta kwa kamwitio. Uone vile mimi natembeaga. Mtu wa miaka 70 anaweza kutembea hivi kweli? Si unikute kwa gym, kiinua gym. Usisahau kamaligo. Mungu akikubariki, nunua tuguo. Hizi unafikiri hizi nimevaa za nini? Na ziza kukula. Hizi madhahabu hizi kwa shingo hizi, mzee naye huyu. Magold, yani uko na milioni kwa kifua na watu hawajakula.
Oh my God.
Watu wako na puliza.
Ndio watu waone Mungu wako. Sasa kama sitavaa madhahabu, mtajuaje Mungu wangu? Mpaka nipeleke gari nzuri, nivae maguo, nivae madhahabu, nitembee na maligo kidogo.
Ngai Mwathani Jesu.
Wewe unipendi kufa. Ikifika 2027 usiingie kwa wanasiasa. Wale mtakuwa wahubiri, sisi hatuhusiki na government. Sisi ni government ya mbinguni. Lakini wakitaka waje kwetu kuomba msaada, we can pray for them. Lakini kuchagua si Mungu. Mtu asikudanganye ni Mungu. Ni watu wenyewe wanachagua. Ni watu wenyewe wanachagua. Maana kama ni Mungu anachagua, saa hizi tungeenda kumuuliza Mungu, kwa nini Mungu ulitupatia government ya aina hii? Sasa umeona wale wote walijifanya ati ndio wameiombea, wamegeuka sasa.
Hey, Chineke.
Sababu they are liar, they are liar, they lied.
What did you say?
They lied. Hakuna serikali kutoka kwa Mungu. Hakuna, ni watu huchagua. Lakini akichaguliwa anaweza kuinua mambo ya Mungu. Hiyo mambo ya government msiingie sana nyinyi. Government kama saa hizi wameanza kuchora ya 2027, wamechora tayari. We mwenye watu wengi utapewa kiti fulani. We mwenye watu wengi ndio naona wanagombana. Wakifika hapo wasipopewa hiyo kiti, sasa unaona vita. Kwa hivyo wale mtakuwa wahubiri, usijigize kwa wanasiasa.
What is the meaning of this?
Sababu wanasiasa ni spoiler. Ni maagent wanaotumika. Uliona walikuwa wamekaa wakasema ati wahubiri tutatahiriwa tena, ati sijui katiba ya Mungatana, takataka, stupid person. Mimi nimetoka jela, nimebeba bunduki na ubiri watu wanaponywa. I wish nikutupie kansa wewe ndio ujue, ama nitupie mke wako hiyo asikojoe. Don't bring nonsense. Mambo ya ukabila, mambo ya mlima.
Ọmọ inú yín ló ti jẹ pẹ̀lú kọjá wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́.
Maana watu wanafikiria rais akiwa Mkikuyu ati Wakikuyu hawatalipa hospitali. Who told you that? Kwa hivyo we mwokovu, wale wahubiri, don't side with those guys, watakuaibisha. Utasema ni Mungu amesema aende pale atapike matapiko, auwe watu hapo, na wewe ulimtangaza ati wewe. Mimi mwenyewe alikuwa kwangu kwa nyumba yangu maombi, uliniona kwao nikienda kutangatanga, wapige magoti kwangu, leo hii mimi nikapige kwao. Who told you that? Stop nonsense. Sijui nani hao Wakikuyu wanasiasa hao wanapenda.
Oh my God.
PST Ng'ang'a ni shetani. Shetani mimi nimetahiriwa, ukiweka umenikuta mimi. Mimi nimetoka jela na kuonesha Mungu wangu. Wewe simama hapo nioneshe Mungu wako. Kitu gani tunaulizana na wewe? Mbinguni si kwa mama yako.
You are dreaming. You are dreaming.